AM Online TV.
Kuna makosa kwa kiasi fulani ukiangalia kwa kipindi cha miezi 6 ya mwaka huu ukilinganisha miezi 6 iliyopita kwenye kesi hizi kwa dawati hususan hizi za udhalilishaji kwa hapa Zanzibar zimepungua, na yote ni juhudi ya askari wa kitengo hichi cha dawati pamoja na wale wa polisi jamii wakati wanaposhambulia huko maeneo. Lakini kwa kwetu hapa kuna hii trend, pengine hata kwa mainland hivyo hivyo, miaka 15, 14 mpaka 17, chini ya 18 hapa. Ukiangalia ndo wengi ambao wanafanya makosa hayo. Na sio wanafanya makosa hayo pengine kama kwa kushurutishwa, hapana. Wanafanya wao wakiwa wako kawaida kabisa. Kwa hivyo pengine sasa elimu tutakayowapa inaweza ikapunguza zaidi haya makosa haya. Na naamini kwa siku hizi chache ambazo mtakuwa hapa, basi mtapiga kazi kama ile, na matokeo yake tunaweza tusiyaone sasa hivi, lakini baada ya miezi miwili mitatu data hizi ndo zitatuambia. Kwa hivyo tunapokwenda huko, ukiacha udhalilishaji, kazi ya polisi ni kulinda maisha na mali na kutoa darasa kwa watu mbalimbali. Kwa hivyo yale ambayo tutakuwa kwenye eneo ambalo tutakuwepo, ukiacha na hizi kesi za dawati, yale mengine ambao kama kuna, inategemea sasa na yule mhusika ambaye tutakuwa naye, pengine kama tutakuwa na mkaguzi wa shehia, pengine anaweza akatuambia kwenye shehia yake pengine kuna kasoro au kuna changamoto zipi na zipi. Kwa hivyo mbali na dawati, kwa hivyo na yale mengine, kwa kuwa sisi polisi ni overall, tunaweza na yale pia tukachomeka vile vile ili kuhakikisha uhalifu unapungua.
Kimsingi, dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto kwa Zanzibar linafanya kazi nzuri sana, nikizingatia kwamba grafu ya uhalifu inayohusiana na makosa ya ukatili, udhalilishaji kwa kipindi cha miaka inayofuatana kuanzia 2023 kuja mpaka sasa hivi, makosa yamekuwa yakipungua. Na kupungua kwa makosa ni kutokana na kazi nzuri inayofanywa na watendaji wetu walioko kwenye madawati ya polisi jamii, ikiwemo dawati kuu ambalo ndio linatekeleza shughuli ya kutoa elimu na kuchukua hatua kwa wale ambao hawataki kubadilika. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Kwa mfano, tukienda kwenye takwimu, kwa mfano makosa ya ubakaji kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Juni 2025, jumla ya makosa ya kubaka yaliyoripotiwa ni makosa 338 ukilinganisha na makosa 468 yaliyoripotiwa kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2024, na hiyo ni upungufu wa makosa 30.
Sisi tumekuja kwa ajili ya kazi moja tu. Tumekuja kwa ajili ya yale tuliyoyafanya kule Dar es Salaam. Afande, tumekuja na sisi kwako leo tuweze kufanya kazi kwenye mikoa yako mitatu. Tutakuwa na siku tatu tu hapa hapana. Tunafanya kazi leo, kesho na kesho kutwa Jumamosi. Tunaamini kwa nguvu kazi hii iliyopo na kwa mgawanyo ambao tuliufanya jana kulingana na maelekezo ya wenyeji, nina imani kazi itakwenda kufanyika. Ninaamini hawa maofisa wakaguzi na askari wa rank and file watakwenda kufanya kazi nzuri kwenye maeneo husika tukiwa pamoja na wenyeji wetu.